Ya leo tuko kwa ajili ya kuwezesha vijana na vijana wetu wa bodaboda, bodaboda ziko hapa, na pia vijana wetu wa bajaji watapata bajaji zao hapa. Kama walivyozungumza viongozi waliopita, vinavyotolewa hivi vyombo vinatolewa kwa maana ya kwamba wale waliokuwa wametangulia wamelipa vizuri, wanawezesha watu wengine kupewa kama siku ya leo, na wao hawa wataendelea kurejesha, na wengine tena kundi lingine na wenyewe watapewa. Tutaendelea kuwezeshana namna hiyo. Na wako wengine sasa wakiona kama hivi huwa wanafikiri, mheshimiwa, unafikiri ni vijana peke yao waliokupigia kura? Hapana ndugu zangu. Utaratibu ni kwamba kwa sababu hawa hupewa kwa pamoja, ndio maana tunakuja hapa. Lakini makundi yanapewa hata mikopo mingi zaidi kuliko hata wao bodaboda. Maana kama mmesikia bodaboda 116, hizo ni kama milioni mia ngapi hivyo? Kama milioni 200, ni mia ngapi hizo? Kama ngapi? Kama 200, kama milioni 250. Lakini mikopo ambayo inatolewa kwa vikundi inazidi bilioni. Kwa hiyo tusione kwamba vijana tu jamani, sisi kina mama inakuwaje? Kina mama wanapewa ofisini, vikundi vingine vya kina baba ofisini, na vikundi vingine vya vijana ambavyo havijishughulishi na bodaboda na bajaji vinapewa ofisini. Sawa ndugu zangu, tuelewane vizuri, maana kuna watu wanaitwa wazee wa matukio. Sasa hapa wanataka kuanzisha hoja, wanajaliwa vijana tu hapa, wazee sijui nini. Makundi yote yanahesabiwa sawa na yote tunayajali sawa sawa. Na kwa muktadha huo wako wengine wanapewa mikopo ofisini, na ndio maana alikuwa anasema kiongozi wetu, ofisi ziko wazi, hata ukipanda saizi ukienda utawakuta pale. Ila hawa kwa sababu huwa wanapewa pamoja, na wao pia ni watu wa kelele, si mmewasikia? Hawa ni watu wa kelele, kwa hiyo wanapenda kelele kelele, ndio maana mnazisikia sikia huku mtaani. Wakati mwingine wanapenda kelele, wakati mwingine wanataka kutuliza mzuka wao huku mtaani, kuambia watu kwamba dada Tulia anayetulia bungeni hata huku mtaani ametulia na bodaboda na bajaji pia. Sawa ndugu zangu, lakini pia wako watu ambao unajua Biblia inaongea kuhusu miujiza ni kwa ajili ya wasioamini. Japokuwa huo mstari huwa hatupendi kuusoma sana kwa sababu kila mtu anapenda muujiza. Kwa hiyo miujiza ni kwa ajili ya wasioamini huwa hatusomi sana hapo. Lakini hata haya mengine ni kwa ajili ya wasioamini, ili nao waamini kwamba kazi inaendelea na tuko vizuri, tumejipanga. Bodaboda ziko 10, bajaji 5, vyote viwili vimegharimu zaidi ya milioni 62. Sasa niko tayari kuwakabidhi hivi vifaa ili vijana wetu wakaendelee na kazi na sisi wengine tukaendelee na kazi.
Kuashiria kabisa ni mwananchi, ni mwanabodaboda. Yes, makofi kwa ajili ya mheshimiwa. Amezindua rasmi sasa hizi pikipiki na kuzikabidhi kwa wahusika. Ni wakati wao sasa kwenda kuchapa kazi. Mkasi pale anaenda kukata utepe huo wakishirikiana pamoja na mwenyekiti wetu wa bodaboda jiji la Mbeya, anakata utepe, anakata. Tushangilie kwa ajili ya tukio hili. Asante sana mbunge wetu kwa heshima ambayo umeendelea kutuheshimisha.